Watangazaji hapa.
Amen.
Tazama unabii niliotoa miezi kadhaa iliyopita.
Nabii, umesema kwamba kuna ujumbe mpya ambao Mungu amekupatia kuhusu wananchi wa Kenya baada ya uchaguzi wao.
Okay.
Nadhani wanatamani kusikia pale ni nini Mungu amesema.
Video hii ni unabii niliotabiri.
Ujumbe gani Mungu amekupa sasa baada ya uchaguzi?
Check. 8 months ago. Prophecy for Kenya.
Kuna ujumbe hapa ambao baada ya uchaguzi.
Raila, God is talking to you very seriously.
Ni katika maongezi hapa kidogo ni kama vile nimegusia, lakini sijafafanua.
Something gonna happen soon.
Hapa ndo kuna ujumbe ambao ni huu hapa.
Sikilizeni. Sikilizeni.
Huu hapa. Huu hapa. That saith the Lord. I will read as I received. I have given a throne to Raila, but Ruto, I've given him people. So if they will join in ruling, the country Kenya will be completely healed. But if Odinga will rule without Ruto, there is hardship to deal with. There is a hardship to deal with in the next government. Naileta kwenye Kiswahili. Haya ndio yaliyonijia baada ya unajua kwa nini yamenijia? People call me, I'm not calling myself. They call me, I am a major, real major prophet. Not major prophet. There is a many major prophet, but real major prophet. They call me that name. Maybe I'm a major prophet because of my prophecies. I saw junior prophets. They have prophesied in the same prophet, in the same prophecy. That's why I want to talk what is next. Yani watu wananiita ni nabii mkuu, ni nabii halisi aliye mkuu, wananiita watu. Sijui kama niko hivyo, lakini pengine ndivyo. Kama ndivyo, nimeona sasa manabii wadogo wametabiri baada ya unabii niliotoa mwezi wa 4, wao wameutoa baada ya kuona dalili kwenye kampeni. So unajua kuna manabii ambao mpaka waone kampeni, waone nani anapigiwa debe sana, nani anapendwa sana, nani ndio wanasema huyu Mungu amesema huyu ndio chagua.
Uwe makini kusikiliza kwa makini hapo
Tunaita manabii wadogo wadogo ambao wao wanajifunza unabii, hawajui kutabiri kabla ya kuona dalili.
na uangalie kinachotokea kilichopishana na unabii huu.
Wao mpaka waone dalili ndio wanatabiri. Sawa eh? Unajua mimi nimesema habari ya hali ya uchaguzi wa Kenya kwamba utakuwa na vurugu kabla sijajua nani atakwenda kugombea. Nilisema mwaka jana wakati niko Mombasa, nilizungumza, nilikuwa Mombasa, nikazungumza mapema sana, nikasema waombee kwa sababu mwaka ni wa hatari. Kwa hiyo uchaguzi ukienda vibaya tu watamwaga damu, na ndio maana nimekuja sasa ujumbe unaofuata baada ya uchaguzi. Uchaguzi wao, sura ya uchaguzi itakapokuwa, tunataka tuipate hapa. Raila and Ruto mwezi wa 8, sura ya uchaguzi. Yaani wagombea wawili ndio wataleta hali ya uchaguzi itakuwaje. Hawa wawili wanatuletea majira ya 4 kwenye uchaguzi wao kwa 8. Hawa wawili ukiwachanganya yanatoka, yani kwa mfano hao wawili wafanye kwamba wako pamoja, si ndio wanagombea? Hawa wawili wanatuletea majira ya 4, wanafanya uchaguzi, yani wote wawili kuna kitu wanachoshuhudia, maana yake ni majira ya 4. Ndani ya majira ya 4 ndio kitakachotokea nini? Majira ya 4 maana yake hali ya madai ya kisheria,
Madai ya kisheria,
hali ya mambo ndani yake kama vile kuvurugika vurugika, hayako vizuri.
madai ya kisheria walienda mahakamani, kumbuka.
Alafu sasa ni majira ya 4 kwa 8, yani wote wawili, ikimaanisha si tu hivyo kuvurugika, yani kuvurugika kwa mambo ama kufa kwa baadhi ya watu katikati yao katika uchaguzi.
Walienda mahakamani hao. Hapa nilikuwa nasema kabla. Hapa ilikuwa kabla. Majira ya kisheria kama ulivyosikia nimesema hapo.
Yaani kuna msiba nauona katikati ya uchaguzi huo.
Walienda mpaka mahakamani kwa ajili ya uchaguzi. Maanake unabii ulienda sawa sawa.
Yaani kila nikiangalia kwa upande wa huyu, nikiangalia kwa upande kunaonekana kuna msiba.
Remember, ni unabii niliutoa kabla, ni miezi 9 iliyopita, nao walifanya uchaguzi mwezi wa 8 ambao sawa sawa na miezi 7 tu mpaka sasa.
Sasa msiba huo unaweza ukaleta mauaji. Sawa? Sasa kwa namba ya Kenya mwezi wa 8 ni majira ya kwanza,
Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa.
kwa 4 majira ya 5,
Angalia katika video zangu za YouTube utaelewa.
kwa 2
Listen very careful.
maana yake umoja.
Umoja.
Ya tano maana yake chuma na udongo, yaani viongozi wanaogombea uchaguzi ili mambo yakae sawa baada ya uchaguzi wanapaswa washirikiane, yaani mmoja akiwa rais mmoja awe.
Washirikiane, coalition yani.
Sasa unaona hapa, umeona kwenye ujumbe wa Mungu alionipa, tunakuja kwenye hiki ninachosema, na hiki automatic kinakuja.
Unaona? Nabii wa ishara anatabiri mambo makubwa sana, lakini watu hawamfuatilii, ndio shida.
Mungu amesema nimempa kiti cha enzi Raila, lakini nimempa Ruto. Yaani watu, mioyo ya watu wengi kwa Ruto, kiti kwa Raila. Sasa ili mambo yaende, ndio sasa unaona ufafanuzi wa majira sasa inasema ni majira ya tano, yaani maanisha ushirikiano wa chuma na udongo
Yaani lazima washirikiane Raila na
kwa majira ya saba, yaani ulimwengu utakuwa unaisoma Kenya kwa majira ya saba kwenye mwezi wa nane.
Ruto. Ruto, please obey the voice of God.
Majira ya saba inamaanisha ndoa.
Nataka nikwambie, tii sauti ya Mungu, utaingia kwenye matatizo makubwa.
Ndoa maana yake nini? Patano, ushirikiano, makubaliano.
Nilitabiri haya mambo kwa nchi ya Tanzania pia wakati wa utawala wa tano hivyo hivyo.
Wasipokubaliana wanaingia mwezi wa tisa wakiwa majira haya. Mwezi wa tisa watakuwa majira ya badala ya nne itakuwa ni badala ya kwanza itakuwa majira ya pili yanaitwa mafarakano. Kule juu badala ya tano itasoma sita, inaita mapigano. Kumbuka mwezi mmoja baada muda mfupi tu baada ya uchaguzi wanaingia ule mwezi mapigano. Au majira makubwa ya ulimwengu watakuwa wanasoma, wanasema kuna mafarakano Kenya mwezi wa tisa, mafarakano, mapigano, kuuana.
Kumbuka maneno haya nimesema kabla ya uchaguzi.
Kuuana, yaani maana yake na maana ikiwa hawatatumia akili vizuri kwenye uchaguzi huu, yaani ni kwamba kwa sababu mwaka unasoma mapigano na mauti mwaka kwenye mwezi wa tisa, yaani hata kama usingekuwa uchaguzi unatokea haya mwezi wa tisa kwa Kenya, tukio la ghafla. Unaona? Sasa kuna uchaguzi au uchaguzi bahati nzuri wameupanga sio mwezi wa tisa, wamefanya vizuri, wamepanga mwezi wa nane ili namba na namba zimekaa vizuri pale, sijui nani kawaelekeza. Sasa hiki wanachokikwepa mwezi
Sikilizeni vizuri sana. Tayari hapo maelekezo ambayo nimeyatoa kwa unabii una uchambuzi ilikuwa ni chuma na udongo, yani washirikiane. Isikilize video vizuri, ndio kwa na rekodi hii hapa na hiyo yenyewe hiyo, hii hapa, hii hapa, this one. Ona hii 8 months ago prophecy Kenya Raila, God is talking to you. Hii hapa kwamba washirikiane. Narudia, washirikiane, na wasiposhirikiana wataface consequence kali, hawawezi, huyu anayetawala hawezi kumaliza. Sasa ngoja nimalizie hii vurugu leo ninaporekodi hapa tena, ninapo re-record hii tena upya na rekodi hii yenyewe ni kuwakumbusha wana Kenya na wote wanaofuatilia kurasa hii yenye viwango vikubwa vya unabii ya Nabii wa Ishara Tanzania, ambapo mataifa yanapata unabii kutoka hapa na watu mbalimbali, kwa wale wanaoelewa, wale wasioelewa hawaelewi kitu, hawajapewa ufunuo wa roho kujua nini Mungu saizi anaendelea kufanya kupitia madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Ni kwamba tayari kama mlivyoona hapo unabii nilisema wazi kwamba kura nyingi zitaenda kwa Ruto na Raila yeye anagombewa kupewa kiti. Lengo lilikuwa nipewe kiti na alikuwa ashinde kabisa Raila kama nilivyokuwa nimesema, lakini ushindi wake ulikuwa sio wa kupewa na Mungu. Maana yake nilizungumza, nilichambua. Ukisikiliza video vizuri utaona nimechambua vizuri sana kwamba ni kupewa na rais aliyopita, lakini watu idadi kubwa ilikuwa imetoa kura kwa huyu nani, huyu nini, huyu Ruto. Na nataka niwaambie, huu umati mkubwa mnaoona unaendelea kufanya maandamano huu, kuna watu waliompigia kura Ruto mle. Msidanganyike, mtu asiwadanganye. Kuna watu waliompigia kura Ruto ila wamemgeuka baada ya kuona ya kwamba hali ni ngumu. Narudia tena, Raila wakati wa uchaguzi hakupata kura nyingi, alipata kura chache. Nawaambieni sure kabisa, kama nilivyotabiri kwamba yeye atapata kura chache, ndivyo ilivyokuwa. Ila baada ya wao kuona hali inakuwa ngumu, ndio kwenye maandamano wamejiunga upande wa pili. Lakini the prophecy still the same, saying they must be together to rule Kenya or The one who is ruling will not complete the whole terms safe. He will not complete the whole terms safe. Kwamba kipindi cha kwanza kumaliza ashukuru Mungu, na cha pili akimaliza ni miujiza. Lazima awe pamoja na Raila. Na nilisema pale mwanzo, Raila angelazimishwa kuingia kwenye madaraka, naye alikuwa lazima atawale na Ruto. Sasa ngoja niwaambie unabii wa hali ya Kenya ya mwaka huu kwenye presidency, kwenye uraisi. Nisikilizeni vizuri sana. Yaani ndio ukamilifu wa chuma na udongo mwaka huu. Raila ukimchanganya na Ruto, eh? Yaani Raila na William Ruto, uchukue Raila na William, eh? This year, yani Raila na William they are number 5, wako namba 5. Hiyo ni siri sasa ya maandiko yanasema mwenye hekima na hesabu ya jina la mnyama huyo. Mimi nina hekima na mnafahamu wengi. Sasa this year wao hawa wawili wote wanasoma ya kwamba they are together, they are leaders, wako pamoja na ni viongozi wote. Yaani nikichukua jina lake William and Raila wako together, yani mwaka huu inaonekana ni watu wako pamoja kwenye rule, yani wote ni viongozi, inasoma wote ni viongozi. Haya, tuje kwenye Kenya kwamba tuichukue hiyo tuiweke kwenye Kenya kwamba inasoma nini kwenye Kenya, kwamba William and Raila and Kenya number 7, meaning they are in wedding, wako kwenye ndoa. Yani wao before mwaka wowote uingie, kabla hujaunganisha mwaka, inasoma hawa wawili wamefunga ndoa, they are yani wameoana. Kwa maana nyingine lazima waoane, lazima wawe together. Haya, nikileta kwa this year inasoma 7 4 3 3, meaning leaders. These people wako wameoana, alafu wako viongozi, yani wako kwa pamoja kama viongozi, meaning mmoja anakuwa side, yani anakuwa aside, anakuwa pembeni hapo, mwingine anakuwa ni kiongozi. Yani sijui mnaelewa maana ya kuoana, eh? Eh? Yani maana yake they are yani wako katika yani wako married, wameoana, sio mke na mme, a yani wameoana kwamba majina yao yamefunga ndoa, they are together, their names are in they are organized together, yamekamatana kwamba wao wako pamoja, na kama hawataki, kama mmoja anakuwa hataki, wataface consequence ya kutokuwa pamoja. Unajua consequence gani? Ni kama vile watu ambao wako kwenye ndoa alafu wanataka kuachana, vurugu yake. Unaona hii inayoendelea, hii maandamano inayoendelea ni kuonyesha all together they deserve to be in president's house, they deserve to be in White House. Wote wanapaswa wawepo kwenye serikali. Sasa mimi nasema tena, Ruto, ukitaka utawale Kenya kwa utulivu na umalize salama, narudia, huu ni unabii mkubwa sana. Kubali kukaa meza moja na Raila kama nilivyoonya mwaka jana. Unabii nilionya mwaka jana ni very serious. Kama Ruto usikii, utakuja nikumbuka na familia yako itakuja nikumbuka. Itakuja nikumbuka kama nilivyokumbukwa Tanzania baada ya kutoa warning baada ya uchaguzi. Itanikumbuka. Mimi nipo kwa ajili ya kutimiza majukumu yangu kuwasaidia watawala wa dunia. Pale ninapopewa lazima niweze kusema. Ruto, usipomuorganize huyo Raila, utapata matatizo makubwa. Utanikumbuka, hutamaliza salama ukiwa na utulivu. Humalizi salama. Ni lazima muungane muwe pamoja. Narudia, ni lazima muungane muwe pamoja. Hata hivyo, majina yenu this month Yanasoma kwamba munagombana. Narudia, munagombana. Majina yenu hayo hayo next month yanasoma hivi, mnakutana na mnatakiwa muwe pamoja. Sasa ukatae, afu muone huko mbele kutakavyokuwa. Nimemaliza. Nabii wa Ishara Tanzania, that this will be the last warning kwako Ruto. Nakupenda sana mtumishi wa Mungu, lakini kama una hekima acha kabisa kutumia nguvu katika kunyamazisha huyu mtu, atakusumbua. Na sio kwamba ni yeye, ni spirit inayoforce you must be together, you must rule together, not because kwamba huyu mtu alikuwa anapenda kutawala pamoja. No, the season and times ambayo umeangukia wewe ina force. Ni heri hata Uhuru angeweza kukataa kutawala naye angefanikiwa, lakini kwako wewe ni ngumu. Kwa sababu gani? You cannot end your time of presidency safe kama hutashirikiana naye, kwa sababu it is the time of iron and soil. Iron and soil deserve two people to be together, two people to rule together. That's why kipindi kile cha Mheshimiwa Magufuli huku Tanzania kimeachwa nusu, kimemaliziwa na mwingine. Niliagiza kipindi kile kwamba wakimaliza uchaguzi yule mpinzani Lissu wangetakiwa wawe pamoja. Yani ile ni inatibu katika ulimwengu wa roho, in spiritual realm ina heal the consequence ambayo ingetokea. I'm telling you, if you don't believe, you're gonna see big things happening in this world according to my words that I prophesy. Nimemaliza. Nabii wa Ishara Tanzania, anayenitaka kuniona ni 0715 64 51 50. Kenya, you must rule together with Raila and Ruto. You must be together or you will face consequence of not finish your president's time. Hii ni mara ya mwisho, nimezungumza sana. Angalieni hii ni 8 months ago. Nimezungumzia pia hilo kwamba lazima mtawale pamoja. Nafikiri mmesikia pia nilivyo rekodi hapa. Lazima muwe pamoja, la mtapata matatizo, na msiseme sikuwaambia. Msiseme sikuwaambia. Nimeshawaambia, nimeshawaonya. Msiseme nabii wa ishara Tanzania amewekwa na Mungu kwa ajili ya mataifa na hataki kusema. No, nimesema. Sasa mkinidharau, shauri zenu. Natuma ujumbe huu kote Tanzania kwa wanaoomba waiombee taifa ya Kenya, watu hao waungane kote Kenya, ili Rais Ruto achukue maamuzi ya kumuita mwenzie waweze kuongea na wapatane kuwa pamoja. Na tuma kote duniani kuliombea taifa la Kenya wamalizane salama. Kuungana ni lazima. Imemaliza unabii.